Banasema usafi ni kitu kya muhimu sana when it comes to a woman, eh?
Yeah.
Nyumba yako inapasha kwa usafi, mwili yako, batoto, mume wako pia unapasha kumcheck check here and there, everything about you, your family, your home has to be clean.
Ni kweli. Mwili. To be clean, yeah.
Unaona, eh? Sasa hii usafi ya leo yenye tuko naongelea banduku haiko tu usafi wa kawaida, eh? Kama uko na mtoto pale, vraiment utusamee, umtoshe pale, Tuko naongea mambo ya batu bakubwa.
Pale. Kama ni kutia écouteur, utie écouteur masikio.
Tunataka tuongee na bazazi kama sie batu bakubwa, kama sie bazima. Banamuke, leo ni siku ya bamama. Usafi, banamuke bamingi, bapapa basemake abasemake semake, au utapata vraiment papa wakujeshimia mwenye anaenda mitandao anaanza ongea n'importe quoi ni bakidogo.
Ni ba kidogo.
Tena wenye wanaanza ongea vile ni watu, ni wanaume wenye abajeshimiake. Unakutaka papa wakujeshimia kabisa, utamsikiake naongea aseo bibi yangu eko nanuka, bibi yangu hasukulake, bibi yangu eko na problème fulani kumwili. Autamsikiaka hata. Na most of the time unawakutaka hata kutendo la ndono na akuapproach akwambie kitu.
Akwambii kitu juu utajisikia.
But you are smelling.
Yeah, you are smelling.
Unaona ule bale bapapa ba vile vraiment mina wapendaka sana njuu ni bapapa kabisa bakujeshimia.
Yeah, banajiheshimia sana.
Banajua role yake papa ni nani, eh? Yeah. Ba tuseme kama hiyo kuenjoy ya kunuka kwa banamuke ni vitu ya mzuri, hapana. Tunapasha tubiongelee leo, Mama Chloe. Busafi bwa mwanamke ava tendo la ndoa, hiyo tunalalamika sana, busafi, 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 tufanye nini?
Busafi, busafi, Antuka banamke kwa banamke, karibuni tena, nawapenda sana juu tulete hivi vitu hapa tuseme ayo usafi kabla ya ndoa ni juu pasha kwa maobservation za mingi ikwe banamke en plus babulaya tuko na makazi za mingi mingi, tunakoropa si bale tunafika mu vitu vyote batoto unajisahabu mekoma unajisahabu. Mukumbuke kama mweye weye njo unapasha kuwa liua la mme wako, unapasha kureprésenter exemple ku batoto yako. Uko na watoto banaume, uko na watoto bafie, baoneshe gisi mtu anapasha kuwa na busafi. Hata kama uko na stress, jipende. Premièrement ni kujipenda kwanza.
Lakini sasa Mama Chloe, ilo nasema sina watoto banaume, mama njo anapasha kuonyesha tena busafi mtoto mwanaume.
No, mais oui. Sasa baba yetu ulikuwa na mwana mara ngapi? Mi sikuwa na mwana baba yangu, niko na tu de plus en plus mama yangu. Mwanaume naye anaangalia mama yake, ni vitu menye tunasabwaga, anaangalia baba yake kote kutafuta maisha na kote agisa naishi na mama yake. Me fika fusi ya kupiga, angalia mwanaume akitenda kutafuta mwanamke, anasema una ya kupiga, ukiwa kupiga unamkamata mwanaume, unaona, juu anataka taste ya chakula ya mamake, chakula ya butamu, unaona. Banangana na mama abo makote ma exemple za mingi sana. Sasa hata itika kama mama yake alikuwa msafi, mama alikuwa na mama yake ana iko na odeur ya mzuri, hanuki jasho, hafungi vikwembe. Hii vikwembe vyenu mimi niko na biseme leo, ndabisemea hapa.
Lakini bikwembe usisabu kama ni kilitiri yetu.
Ni ni culture, est-ce que ni culture?
Eh? Unaweza kuwa unanuka mzuri, lakini unavala ko kikwembe mukilari.
No, tuache. Da Martial, da Martial. Hii kikwembe ishachuya, kanga ishachuya, unalamuka tu na robe de we ule kikwembe
Lakini banasema kuna bababa, Mama Chloe, banasema kuna bababa benye banakuwa bana enjoy wakiona unavala nkanga unaifunga mukilari vile bien.
depuis busubuhi, no. Eh, pako wakati yabyo bifunge vile batoto bashalala antuka kuwa sexy mule ndani, kama uko na kakanzu kako, kama hauna kitu sasa c'est ton problème. Unanukia vizuri, uko na harufu ya mzuri kama maquillage kako sembe. Mi sisema nda kufanya ma makeup ya hatari.
Sasa maquillage sa unafia kufanya tendo la ndoa maquillage?
Ah, hapana, tendo la ndoa ni vitu vingine. Tendo la ndoa jua nini sikuwa nayo fond de teint. Sasa nikuulize kitu kimoja.
Ah, tutenda haribisha mashuka, Mama Chloe.
Ngoja kwambia, no, nule mizilma banatwambiaga iyo maquillage yenye unatia ikwe ni ya bwana yako. Maquillage yenye niko nayo hapo public hivi sio maquillage nitakuwa niko na bwanangu. Unaikala magharibi, watoto bashalala, ni unaingia mdushe.
Unaingia mdushu, unajipakala kidogo, unavala robe de nuit yako ya mzuri, unaikala kidogo na bwanako.
Fond de teint.
Mais oui, ka fond de teint ka mzuri, ma unajimaquiller tudogo tu, misiseme utie mama full makeup.
Unajua se lakini vile especially kama kuna mashuka ya mweupe ibitenda kubakia pale kumashuka.
Mashuka sunafula dini Da Marcia, mujue kujenga.
Kila siku, kila siku.
Hapana, sisemi kila siku. Hiyo ya maquillage une fois, une fois kidogo, siku kidogo kidogo unafaa vile. Mwanaume kama unamuapprécier, kuko benye unafanya juu yake, njo benye banataka tuboneshe kama juu napenda kudeka, tuoneshe nao kama wako spécial, muoneshe kama iko spécial, unaona? Hata akienda akiona wengine mwanamke nje, asione kama ah, basi kumbe huyu hana kitu cha maana, mi wangu munyumba anafanya kila kitu, kuna benye afanyagi.
Sasa hii yenyewe uko nasema mambo ya fond de teint, kuku mtu mwingine pale kuna tutazama atakuwa ku misunderstand, anaanza kuweka na ma eyelash hivi hivi tu kunaonekana hapa njo nenda kuvitia pale pale munyumba.
Mais c'est bon. Acha, kama iko na wakati abifanye. Juu ya mwanako mi na supporte 100%, juu ya mwanako na bisupporte 100%, bifanye.
Lakini
Sasa utamaliza tendo lako la ndo utabitosha.
Njuu ya nini bwana hawezi tu kukuenjoy, anapenda kukuona naturellement?
Ngoja nikuulize Na harufu ya chakula, Na
Hapana harufu ya chakula, nao tu mai. Finish.
Hata ukino c'est bon, nawe nawa tu mai, tia déodorant. Batu banamke amujue kwa parfum sio tu ya mchana, parfum na busiku nenda kulala na bwanako.
Eh?
Mais oui.
Mama Chloe, acha nikwambie.
Ah.
Unajua sasa mimi sipendaki kunuka maparfum mchambre.
Et pourquoi?
Mi sijue, mi naona nasikiaka saa parfum inanipatia vertige mukichwa.
No, Damasia.
Kama muchambre unaingia muchambre muko nanuka maparfum vimoya hivi.
Tia ka parfum. Jipakale, ona, msifatishe udada, jipakale ka parfum kako ka budogo tu hapa nini, se bwana wanako unakala naye pembeni huku unanukia mzuri, sio ndo unukie vile mafuta vyetu tunanukiaga hapa mama HT26. Hapana, unanukia mzuri, una nani, déodorant shatia, sio ndo unuke kikwapa. De plus hii kutoka mu cuisine, mulishashinda na batoto busubuhi.
Ile kikwapa makolo inakuyaka kwanza na nani na kukuwa na manyoa makwapa, si vile?
Sijui ngasema bibi te mutoshe kule chini haunyoa.
Lakini sasa ehe, hapo hapo shikia hapo hapo kuku banaume wenyewe wanakuwa wana enjoy mamanyoa aso usikate.
Munyowe. Kama mwanako anaenjoy se usikate, tafuta kisu utaitafutia propriétaire, lakini bisinuke tu kikwapa. Kama binamukokotaga biache, bifanye busafi. Benye mi niko nasemea hapa, banamke benye mukienda ku église mnafanana mzuri, mkienda ku mosquée mnafanana mzuri, kishafika kunyumba unafanana mbaya, mbele ya mwanako unafanana mbaya, we ule na mabikwembe, we ule maplante ushatupa kule, yani kamutandio kaishachoka. Hivyo ndo niko nasemea, mukuwe na attraction, mukuwe sexy mbele ya babwana yenu, mukuwe mnafana mzuri munyumba zenu. Ni exemple ya mzuri ku batoto, ni exemple ya mzuri ku bwana yako. Onesha bwanako ke uko bien, uko représentable. Pakitokea mtu uko nyumba zinaenenda hapa nagonga hivi naingia, unaona C'est quoi ça?
Yeah. Lakini kwa mwingine Mwingine anaweza faa vile vyote unafanya, lakini anasababu kama chini ya majiba nako kuna nukaka.
Na aba bakunyonyesha mama faites attention na odeur ya kunyonyesha mtoto, odeur ya maziba inanuka mubaya.
Make una make sure unapangusha chini ya majiba kule kunatokana kwa harufu moya hivi.
Nzambe na bomoye. Kunatoka harufu mwa hivi, unasikia unanyanyula tu bébé hivi, bébé sali umbebe balimukosha, mais ni ile tu odeur ya mama yake huku chini huku akoshagi panakia hata na ma infection, vitu vyeupe vinakia chini ya maziba hivi ifo. Hiyo vyote unapasha enda kwa mganga, wanakupatia ni Dr. Coach, unapakala vinaisha. Nijua ni ile jasho kunaingia mule ndani.
Bamama bakuzala beko na matumbo vinene, wakisha kuzala unakuta kitumbo kinalala mule chini ya kitumbo mule chini ya tumbo mule unakuwaga mabuchafu mwa hivi ukikamata emo hivi, eh?
Na mule chini ya tumbo mule una Si ndio niko nasema, ni mzuri sana, Bila kwenda kulala na bwanako sono hiyo vyote, ukishakuwa munene vile unanenepa uko na vima unanyonyesha na nini, unajikutana we ule gisi na gisi ulishinda unapiga na gisi ulishinda unanyonyesha, unafanya nini, unaingia mkitanda na wanako pia kama mwenye ko na haki.
Yeah. Na unakuta bapapa bamingi wanakuwa wana complain, wanasesa iko na kubeze maziba, anashuka tu humu chini ya maziba kwanza anasikia harufu mwe hivi pakuse tena kubezebeze kutumbo aende kule chini.
En tout cas, c'est pas bien. Ana complain. Mpaka tata aende afike kule chini.
mama anaenda kuta huku Bitu vingine tena.
Hata wanafaa tu hivyo na kuzogelea hivyo, nakutana anageuka kupiga mgongo. Oh, bwanangu anipendi tena juu nishazala. No, ni juu ya buchafu. Uchafu yako ndio kunafanya bwanako iko naenda kule nje. Kwanza tujue ni jua nini babwana wako naenda nje, na tuanze kwanza kujipenda, na sio jipende mzuri kwa propre d'une fois. Hata kama bwanako anaenda nje, uanze kusema, ujiulize kwanza, okay, mi nakuwa niko propre kila kitu okay, ni caractère yake. Mais sio njo aikale mu batu, ah, mi nitakosa kwenda nje, mshona bibi yangu, ah, buchafu.
Kuwa mwanamke wengine aisha kuvala hivi mabaya hii mnavalaka na mabubu.
Ona kale kafika ko bien.
Mungu wangu, muntu anakupita eko vile vinakuwa vya munene, kisha anakupita eko, bubu siku nacha nani harufu kikwapa mpaka unasema, "Mungu wangu, huyu mtu anapendeza hivi, lakini njua nini harufu ya kikwapa inamtoka?"
Vinakuwa na wakati yao.
Ile mabubu ya bamama ile mwanze kuisukula bamama.
Ha.
Eh? Unaivala kunenda una clean.
Unaivala kunaenda Unala pale après tendo la ndoa. Kama unatabeba mimba, ça va.
Après tendo la ndoa mtu unapasha relax, mama Chloe.
Ah, ah, sikia, tusikilizane mzuri. Sio wenji ulikuwa unapigapiga bwana njo aitumika sana macho bwana alale pale apumziki. Shimama, mi siyo bali bapatia mafundisho mbele ya kuolewa. Shimama da Martial.
No, mafundisho ya mbele ya kuolewa wanakuwa wanatupatisha mara kwanza ni ile kwenda tu kunyonga, njo wenyewe wanasemaka, lakini venye uko nasema hapa niko nabisikia kwako, eh?
Kupigia tu. Njo hawasemagi Unashimamaga, sisema se ushimame pale pale kama walikupatia kizunguzungu, pumzika kwanza kidogo hata 5 minutes.
Njuu na uko mwile maemotion za kusema unatoka kuverser na uko na relax na yeye ana verser na relax, sasa uanze kulamuka.
Je comprends. We relax kidogo 5 minutes, 5 minutes, shimama. Je suis sûr certain que mwanamke yote mwenye unakuwa uko na nguvu kidogo, shimama wende ujikoshe kule chini mzuri, ujipangushe. Kama ni mdushe, ingie, kamata kakitambala ka bien, badi bafundisha hivi mkuwa mnabisiki, kamata kakitambala kaisume kadogo, tia bumai wa kifukutu hivi, wende kwa bwana, kosha mwiko, eh? Mwiko unawosha mzuri, unapangusha Unamfunika mwana, bwana anapumzika nala.
Partie privée yake.
Kama unataka kulala busingizi, unaingia mkitanda unalala busingizi. Hapana kulala na ile buchafu yote bimai biko vinabateremka hapa, hiyo ni buchafu.
Lakini mama Chloe, is easy said than done.
Nule musulman banatwambiaga.
Mama Chloe, utasema musulman wote wanalama après tendo la ndoa 0 heure 1 heure.
It's very easy, it's very easy. Kama habifanyi balimwambiaga, lakini hata kuosha mwiko na kwenda kuosha kule chini, kila mtu balimwambiaga.
Mama Chloe, let's be honest.
Let's be honest, you have time.
You want to tell me that all women
It's All women
banakwaga banalamuka ile 2 heures 3 heures du matin banaenda tena kujikosha wala na nani na ile unasema kumupanguza bwana na kale kakitu kameupe?
Mwenye Sasa Martial. Hiyo sema no, okay, ah, tuache sasa kusema ngo munani ngo we usiende kujikosha na vitu gani, ulale na vile vitu vyote vile vitaanza kuvunda mle ndani. Tuache kwanza hivyo.
Lakini siku watu wengine wanapenda ile harufu. This is true. This is true. Kwa watu wengine wanakuwa enjoy ile harufu ya sweat, ya ma smelling and all that, they sleep in it, they enjoy.
No. Hapana, hapana, it's smelling, please, it's smelling. Go and wash. Kamata ma ujitawaze mzuri, ujitawaze mzuri kabisa, pakwe propre.
Ile kazi ile ya busiku ile, mama Chloe, uko na talk about the beginning or in the middle of the night, wala ile ma 5 heures 5 heures ile?
Ukamate nani? Kazi hata soki hata soki balobaka, hata soki abeti 30 minutes, yaya pumzika 5 minutes, wende ukaji tafuta usafi kule. Banakwambia si ukimaliza kusonga bugali na ufani
Mi sijabishikia vile.
ya kumaliza kusonga bugali unaosha mwiko.
Oh, mwiko ya mpishi, hapana hii ya nani tuko naongea hapa.
Sasa ile mwiko wa mpishi sio sema, sio sasa vile ndio walikuwa wanasema vya chakula.
Ni hivi njo walikuwa wanamaanisha.
Ni hivi ndio walikuwa wanamaanisha.
Eh, Mungu wangu. Banduku kama beko nakwambia kosha mwiko après kupiga bugali, make hivi njo wenyewe wanakuwa wanamaanisha. Huku wamama wengine in the middle of the night anaenda ku toilette, anaenda ku grand besoin, anaenda nyamba.
Ni Marcia, tutaanza katalia watu so basiende.
Hii ni réalité nao. Sasa pale akienda kunani, kisha anafika pale tendo la ndoa, unakuta bwanake anapenda laki kugusa mkatikati ya nani.
Kenda kwenda kutwaleta mwendeko amkoshagi na mai.
Ah, sio ba mingi.
Hii ni papier.
Ni papier ya njo maana tuko na nani papier hygiénique.
Nzambe na bomoe.
Yeah. Njo maana tuko na papier hygiénique.
Ezalaka kaka boy.
Eh. Yeah.
Papier kaka.
Sasa ile papier unatumikisha pale, ile papier ile unatumikisha pale si vile?
Numero deux papier kaka. Wewe ukikotika ni mulongo wala mafi mavi pale kumadra. Nzambe na bomoyo. Hey.
Hii ni réalité. Na papier hygiénique.
Mamtafute serviette, votre serviette. Zishafika na
Serviette zile za mai.
Basi tufanyaye. Hii Afrika batote
Manake bwe benye mama benye banenda kumawese bushiku mkufa ma grand besoin ni muzuri, wanakuwa wanatumikisha manini ma serviette za babebe, zile za kubapangusha babebe, njuu inakuwa na mai kuliko kukwa tu na ile ya nani ya papier, njuu papier nachaka ma déchets mule ndani, kisha unakuta papa inakugusagusa na bakia na maarufu ya mavi kumikono ikida.
au moins ya papier. Sio tu maarufu tu ya mavi. Mtumikishe mai, je préfère mai.
Okay, tuachane na ile mule ndani, huku kumatako, si vile unatoka manyoa zile manyoa utazinyoa na aukwaki na huku iko difficult kwenda kujinyoa huku kumkongo we peke.
Si bananyoa. Kama sa il faut tufanye this one, this one we must take a class.
Okay.
So people don't shave.
Mnanyoaka kushave huku kumkongo na shaving cream? No, sitakufanya mbaya.
Hata na hii nani amtoshaki. Pako batu bananyoa manywele kule chini.
Kale kanani kamashine. Au utajikata kule kunani kwanasi.
Utajikata kivipi? Uko na mimba. Juu usifike kule. Sikala tu kutoilette unajinyola mzuri.
Bani bamama, hakuna shida bamama, kama unamwe mnavifanyaka hivi vitu, mukwe tuongee, si vile unafaa hivi sasa uko na mira down auonaki kwenye unapangusa, akwaki unaangalia kwenye unapangusa, tunaendaka tu na papier hygiénique unafaa tu hivi.
Amutaniletea leo maeskize. Mama, mwende mujinyoe. Ah, sasa unajipangushaga ukimaliza kuna ni ku numero 2. Dama samina kama watu wanafika kula na mkono. Dama sema nafika kula na mkono. Banyole. Leo hakuna excuse. Munyo mulo alobi
Make kunyoa hapana kuenda kuuse shaving cream, juu shaving cream itenda kunani kukulunguza pale kwa anus.
shaving cream it's not allowed actually to put it there. Na hena ba bibi ya mimba unaenda kuzala ushayala njo shamba kule nyuma na huku mbele.
Lakini bamimba unapasha kuba excuser njuu banakwaga unakuwa uko na mahormones, you cannot bwanako, lakini haiko, it's not easy kumwambia tu bwana anaweza kushave, lakini gisi atakushave na gisi wewe peke unakuwa unajishave is not easy.
Bwana yako. Nani alikutia mimba? Nani alikutia mimba? Hawezi kushave. People be open with your husband. Hapana. You know this time pako kitu kimoya. Afrika kwanza. Banaume mwache hizi caractère za zamani zenye bamama yetu balikomala, bwana banamwogopa, banafanya nini. We na bibi yako munapasha kuwa ba best friend, marafiki, unamsaidia kwenye afiki.
Lakini ku mwingine bwana atakwambia kwamba unatafuta kumfanya mwanamke, unaona,
It's care and it's love. No, no, it's love. So nikikuwa paralysée.
atakuletea boy na wala hapa kubulaya banakuletea wale ba home care.
Ah, ule boy akitaka kujiservire, akijitaka kujiservire, anajiservire.
Yeah.
No, please. Angalie minote.
Mungu wangu. Kule chini sasa, mama Chloe, eh? Kule chini ni mai tu, hakutanuka eh?
Kukosha mai. Normalement ukikosha na mai inatosha.
Mara ngapi kwa siku?
Mara ngapi kusiku? Sasa unaenda kukoyola.
Kila wakati ukienda kuela, eh?
Ah, bon.
Na si wenyewe tunakuwa tunautilize papier hygiénique,
Simi. Kwani juu unautilize papier hygiénique?
banauzishaka njuu ya nini?
No, mi sikate papier hygiénique. Papier hygiénique c'est bon. Mais jisukule kwanza na mai, kisha papier hygiénique unakausha ile mai ya yuluyulu, kisha unavala protège slip yako na caleçon unaenda.
Ah, manake tuko tunasukula na mai kisha njo tunaenda tunajipangusha na papier hygiénique, eh?
Unatia papier hygiénique kisha una nani, faut mtafute machupa nini, unakuwa clean down there.
Sasa bale wenyewe wanakuwa wanatumikisha masabuni kule chini, is it wise?
Yeah, for some people that they love it to keep their pH vadi or something like that. Some people love it, some people doesn't. Lakini kukausha kule chini.
Na ukaushaka usitoke mai ya nani ya mana.
For some people,
Lakini mama Chloe, ile kukausha mwenyewe mnasema kausha kausha, mi naona kama mwanamke anakuwaga nakauka kule chini kama haiko in the mood, mind yake kama iko prepared anakuwa shakauka déjà kule chini.
No, it's not. No, it's not kukauka juu ya hiyo due to sexuality. It's kukauka like to have a dry Vagina. Normally inakufanya unakuwa dry. For some people it doesn't, ku batu wenye haiendani nabo mwili wabo sana. Unakutana ina nani, me mwenye anaipenda naitumikisha na pako oil.
Oil kupakala kule chini?
Yeah, Oil.
Oil.
Sana sana After, kabla ukimaliza tendo la ndoa unajisikia kuna tuvidonda, vaseline, unaweza pakala vaseline, it helps to heal.
Mule ndani ama nje? Wewe, unamaliza vaseline ndani, mle ndani, mle ndani?
Not inside. Hapana mle ndani, nyuma kwenye unajisikia ulitoka tu vidonda, pako wenyewe wanatoka tu vidonda. Après tendo la ndoa unapakala ka vaseline, inasaidia. And yeah, it helps.
Manake yote ina sabuni engetli actually unamaanisha sabuni haiko wise, eh?
Inasaidia sana. Pako na oil mwapoteke.
Ni mai tu njo.
Sabuni is not wise.
Yeah.
Mai.
Zamani niko mtoto sikuwa najua mambo ya infection. Unasikia? Nikaanza sikia na washiwa washiwa kule chini. Najiuliza ni vitu gani? And then my head nikawaza kuna something wrong inside. Nikaenda nikaanza ingiza kidole mle ndani, naanza make unakuwa sasa uko na korora korora mle ndani. Kisha unaanza tosha vile vya mweupe. Still niko na washiwa tu.
Nakuwa ni soap infection.
Sikuwa najua suna kwa Afriki is hard kujua kama nina njua bakoki wanatufundisha kama ukiwashiwa kule chini manake ni infection.
Ni infection.
Unaona.
Njo ukiwashwa kule chini ni infection, kama kuna kojoa unawashwa ni infection. Mgongi kuluma sana na bavanti na kuluma so kuna kojoa ni infection, unaenda kwa mganga wapatia ma nani ma antibiotique binaisha. Ni normali sana, surtout na wakati ya baridi. Na kama unajisikia uko hauko comfortable na uko na doktere ni mwanaume, unaweza lomba kutelefone, surtout wenye tuko hapa Bulaya, unaita kutelefone, unawambia me je préfère doktere mwanamke. Huyo doktere mwanamke watamtafuta, atakufanyia akuangalilie kule chini pako problème gynécologue mwanamke anapatikana.
It's not all the time mtu unakuwa una clean pengine kinywa, eh? But still unaona pengine mwenzako anataka kukupiga bisou. What should you do and you know you are smelling in the mouth? Ufanye nini pale? Ukimwambia, "Ah, papa, hapana, njuu something is wrong here," asitakuelewa. Ataona kama vile unafanya nini? Una bring bad mood.
Hivyo vitu vya bisou. Ah.
Unaweza msimamisha, unamwambia, "Ah, ah, chéri, hapana.
Mie mara kwanza nilikuwa namkimbia.
Something is wrong."
Mara kwanza nilikuwa nakimbia. Zamani nilikuwa namka mapema, huyo nishabrosser.
Kusa zingine unaweza brosser, still you are smelling.
Sama usingizi. Usingizi mnakubeba, unajisahau, unaona tu mwenzako tu yashaanza kuvamia vamia.
Yes, tule mabusubuhi unakuta mtu huko anatafuta kupatia baiser na mkinywa unasikia kabisa mate iko buzito and something is not really right.
Maana mimi nakwambia ifo Unamwambia tu just wait a minute. Kama unajisikia uko comfortable, unamwambia siko comfortable, ngoja kwanza kidogo. So unaenda unafanya hivyo, unajibrosser, unajibrosser, kisha unarudia tena.
Unarudia ushaua mood.
Ni hatari sasa hizo mood zenye ni za dakika.
Inakuwa dakika ku sometime you just want something right away.
Urudishe tu mood.
Kisha mwenzako unaona live isa hivi in the middle of the action, eh? Unakuta mtu instead of hitting the right spot anapiga kwanza, anapiga break, kisha anaanza fanya vitu vingine. Unakuta kazi mimi narudia tena. Njo ile mnakwambia kill the mood. You are killing the mood.
He will put it back in one way or another.
Kuko bamama wenyewe wanalala na maperiki, lakini unakuta vavala maperiki kama mie, mkuye msogele tu tuongee. It's good to be honest. Unakuta periki kona nunka tangu aliuzaka haisukula.
Jua nini kuna nana periki?
Unaona hai akwake anaitia mata spray hizi za kununka nunka, me unakuta anakuwaga anamwangia tu mai, ana brush brush, ana brush tu, anashusha shusha. Kisha papa unakuta papa bamingi bana complain hivi yote hivi niko nasema ni njoo papa washatuma na message.
Bako ngobla jua hizo periki. Na banajua ni periki.
Unakuta Lakini kuku periki sio
Me anajua ni periki, jua ni sutoshe.
Ah, so unakuta huko mwingine asipendake laki, anapendaka laki kukuwa na periki all the time.
Mena ni bwanako huyo mwenye mko nekala naye au ni copain yako?
Ni bwanako men Like, but you just like to have wig, eh?
Da Martial.
You just love to have wig all the time.
Be kwako, Be kwako.
Afu hiyo wigi yenyewe ya vrai.
Ah, si wanapiga na glue kama vile tushapiga glue kila kitu, me inakamata Nguvu sana.
Meza naturel.
Papa bana complain zile maperike zenu mko mnazitoa, mnazisukula ako.
Sinajitosha, unasukula.
Wala Unatiako na maparfum za kunuka ko mzuri njuu sana, anakuwa anakusogelea, anakuwa face to face, close to your face, anakuta vile Ya, ile harufu ya periki inakuwa wa inamkuya macho.
Anasikia ndo harufu. Baba, Pole sana.
Yeah, unaona hiyo yote ni mapropriété. Masikio mko mafuta zishakuwa makushukushu mule. Unaona bapapa bengine wanapenda labo kwenda kupeleka kupatia bamama mabizu kuma masikio na zile magraisse on top of it, sinakuwa problem.
Mama. Somo tro. Hey, Nzambe na bomo. Banamuke tuko na affaire kabambi. Mbona tuko tunaenda mbali?
Yeah.
Sasa inabidi tukuwa mbusafi. Poko mwenyewe unaona kwanza naingia na mupiscine na perruque. Perruque sharuke shenda kule. Yeko tu.
Lakini hii mambo ya perruque, acha nipige story.
Kia kuangalia Perruque ishabakia kule nyuma.
Ngoja nikwambie story. Hapa nilikuwa kwa masomo, eh. Fika kwa masomo, anatuambia tuende tupeleke watoto wakacheze football. Si mimi nilitaka perruque kukichwa.
Sameka iliruka. Walipiga mpira, perruque karuka.
Watoto wakapiga semblant.
Already flee. Na watoto wa Bulaya si tu wazungu. Anakwambia tantine.
Sikuwa na
Tantine. Wanaita mujina Martial. Ona pale.
Baniambia tu, "Are you okay?"
Are you okay?
Matoto. Na nini? Mimi naniambia, "Are you okay?" Bashanipiga kwenye nilikuwa football. Nilishaanguka chini.
Ushaanguka chini, perruque
Akisha perruque ishaenda kule. Mi nabakia na kashapo.
Unaanza ulamuke.
Batoto ule kufata mpira.
Wanafata.
Kwenye perruque inaanguka, wengine wanaangalia kashapo mkichwa.
Sasa kutia glue. Mwenzako wakaona nywele zako za vrai.
Ilikuwa ni hii ya kunani, ya kukata humu macho. Sasa ila haihitaji glue. Si mimi nikajisikia kama niko safe. Mwache mambo ya perruque, ni mambo mingi. Ile yote ni mapoint ya busafi. Eh?
Eh, perruque inapasha kuwa na busafi.
Napasha kuwa na busafi, bapapa beko na complain.
Nasikia sema nayosha mu mashine.
Iko wengine wanaikaka mashini pamoja na manguo. Guys, thank you so much. Kama uko na ingine na wewe ya kuongezea kwa hii topic, kindly drop it in the comment section. Itasaidia sana. Si kuikala hapa kuongelea hivi vitu haimaanishi kama tuko ba pro wala tunajua kila kitu. Ni kidogo yenye tunajua njo tunapartage, wala kidogo yenye ishatusaidia na sie maisha njo tuna nini tunapartage na mwe. Lakini wewe kama unaona kama uko na zingine points za kuongeza, karibuni kuzidondosha hapo mu comment section, itasaidia sana. So asante sana kwa kutazama hii video kwa siku ya leo. Tutaonana tena siku nyingine. Bye.
Bye bye.